Nikakaa siku 3 hivi. Hey, mambo ikachemka tena.
Askari ndio hawa.
Askari ndio hawa.
Eh.
Kwanza hiyo siku kuna dogi tulikuanga nayo. Na hiyo time masikio yangu haikuwa imeikuwa affect. Bado ilikuwa inafanya fanya kiasi, unaweza sikia rada ni gani nje. Sasa dogi nikasikia imeanza kubweka bweka dogi mingi. Kuangalia na dirisha. Naona wazee wanakuja matochi kubwa kubwa. Unajua nyumba yangu ilikuwa ya nyasi. Unajua nilinuanga hiyo nyasi kidogo nikaruka na huko kwa mahindi nikaenda. Hivyo ndio niliyepanga na venye nilienda. Ilikuwa masaa saa 4 inaelekea saa 5. Hiyo siku walikuja mapema.
Yes.
Juu kuna vijana walikuwa
Meharibu haribu.
wamegonga watu kwa disco matanga huko, walikuwa wamekujiwa pia. So wakasema wapite na mimi.
Wakuja wakikuchukuanga.
Sasa mi venye nilirukanga kwa mahindi hapo, nilitembeanga almost 30 kilometers. Nikaenda kwa sistangu mwingine ile ng'ambo ingine. Ameoleka ng'ambo ni around 30 kilometers kutoka kwetu. Nilitembea hiyo usiku nikaenda huko.
So ulikuwa unafika huko saa ngapi? Saa saa ngapi?
Saa hiyo nilifika, nilitembea kitu kama juu nilikuwa natembea nakimbia, natembea nakimbia.
3, 4 hours.
Nilifika hapo around ilikuwa around saa 8 saa 9 Ya usiku.
Za usiku.
Nikagonga, I think venye nilitoka madhe alimpigianga simu. Madhe alikuwa ananiitanga Uma. Uma ametoroka hapa, sijui kaa nakuja huko kwako juu anajuanga kaa sijaenda huko hiyo nimelala kwa msitu.
Kwa
Sasa venye nilitoka hapo na nilikuwa na kashort, ile short nilikuwa na short na sikuvaa hata kitu kwa miguu, nilienda hivyo bana.
Ulitokanga mguu tupu?
Ai, wewe unacheza bana.
Eh?
Niliendanga hivyo. Sikuvaa hata, sikufikiria hata kuna kiatu, kuna nini.
Huyu mama mwenye mnakosa, huyu mwenye alienda akakushtaki, mlikosania nini?
Hatukukosana, hata kiatu zake alikuwa anatuma watoto na washonea kiatu. Hatukuwahi kosana by the way.
Kwani ashai kutaka ukamkataa?
Chenye nafikiria kuna time walikosananga na brother yangu mwenye nafuata na best ya brother yangu. Hadi huyo brother yangu na best yake wakaenda wakachapa bwana yake. So I think hiyo ndio maybe juu mimi sikuwahi kosana na wewe, tulikuwa tunaongea tu vizuri. Sasa hadi nilishangaa kwani mambo imetoka wapi?
Yes.
Na imesemekana aje, akanipoint tu akajua tu ni mimi. So after that Nikafika kwa sisi saa 9 za usiku.
Ukafika kwa sizi.
Ilikuwa imebakisha dakika kidogo ifike saa 9. Sasa kufika nikagonga gonga. Nikagonga gonga akafungua. Hata hawakulala tena, tulikaa tu hapo hapo hadi asubuhi.